Nafasi hii kwanza kushukuru kunikaribisha na mimi. Ningeweza kuwa nafanya shughuli zingine, lakini na mimi vile vile kuwaona na kucheza itakuwa vizuri sana. Kwa hiyo nawapongeza sana kwa hili jambo na nashukuru sana kupata na mimi nafasi ya kushiriki na kuona CRDB, wachezaji wetu, wafanyakazi wetu wanapocheza, wanavyoshiriki kwenye michezo. Sasa kama ulivyosema kwamba michezo ni kitu muhimu sana. Kuna siku moja company secretary anavaaga t-shirt moja inaitwa "Work hard, play hard." Nilikuwa najua kwamba wafanyakazi wa CRDB ni wazuri sana kwenye kazi, kumbe hata kwenye michezo mpo. Na michezo ni kitu muhimu sana, inajenga afya, inajenga upendo, lakini kikubwa kuliko vyote tumesahau concept yetu ya zamani kwamba CRDB ni familia. Nyuma kabla ya kuwa familia tulikuwa timu, tulikuwa na timu peke yake haitoshi, ni familia. Mmejenga familia nzuri sana, na mnapokutana kwenye michezo namna hiyo, ule ufamilia, ule ukaribu unakuwa mzuri zaidi. Na mimi naamini kabisa hii michezo itasaidia vile vile kujenga ari ya kufanya kazi. Kwa hivyo mnapocheza, mnapokutana kwenye michezo namna hii, inaimarisha afya zenu ili vile vile mfanye kazi ya CRDB vizuri. Kwa hiyo nawatakia kila laheri, na mimi nashukuru kushiriki leo kuona, lakini labda baadaye mwanze kufikiria hata viongozi, hata board members bado ni vijana kama mimi, bado kijana kabisa, naweza kucheza hapa mkashangaa. Sasa ili kujenga timu toka juu mpaka chini, basi safari ijayo hata board member wawili watatu mkawashirikisha na wao na management vile nataka tuwaone pale, ili timu yote kuanzia juu kwenye bodi, kwenye management, kwa directors na wafanyikazi wa kawaida tushiriki pamoja, tuwe timu moja. Nichukue nafasi hii basi kuwatakia kila la heri kama alivyosema MD. Mashindano haya ni mashindano ya furaha, sio kuumizana. Ukimuumiza mwenzako ndio kesho kazi yake hana atafanya, lakini tunajenga upendo na tunajenga familia. Kwa naomba mcheze kwa furaha, mfurahie, kwa sababu maisha ni kufurahia. Najua mwezi Oktoba tunaenda Dodoma, unajua tunaenda Dodoma kwenye mashindano makubwa. Sasa haya tumeanza kujitayarisha. Naamini kabisa mashindano ya Dodoma yatakuwa mazuri sana. Na nakumbuka wakati wa tuliwafanya marathon juzi juzi, waziri mkuu alitukumbusha kwamba CRDB tuna events tatu. Ya kwanza ni ile tunafanya mwezi wa 6 Dodoma, tunafanya bonanza na bunge letu la taifa. Ya pili ni ile marathon tuliyofanya, ilikuwa mwezi wa ngapi? Mwezi wa 8. Ya tatu akatukumbusha kuna basketball Taifa Cup Dodoma. Kama waziri mkuu anayafahamu hayo, na sisi inabidi tufanye bidii tuweze kuhakikisha kwamba events zote tatu zinakuwa nzuri. Baada ya kusema hayo basi nisiwachoshe, nataka kuona mechi nzuri, tunataka kuona vijana wanacheza vizuri netball na football, na hatimaye kila mtu anamtakia ushindi.
Leo hii tuko hapa Jamhuri Stadium tukijaribu kuendeleza mwendelezo wa michezo. Sisi benki ya CRDB tunaamini michezo inajenga uhai, lakini inaleta afya, lakini vile inajenga mahusiano mazuri kati ya mfanyakazi na mfanyakazi, inawapa hamasa ufanyaji kazi. Sasa tuna CRDB Taifa Cup ambalo ni bonanza kubwa ambayo inafanyika nchi nzima, tukiwa tukielekea kwenye bonanza kubwa kileleni itafanyika mwezi wa 11. Na hapa ni idara mbalimbali zinashindana, wapo netball, iko ni football. Zinaposhinda tunaenda kileleni kupata mshindi. Ni kwa nini tunafanya hivi? Pamoja na kazi zetu za kila siku, lazima tujue kwamba tunahitaji kuendelea kuwa na afya bora. Lakini vile vile wafanyakazi hawakutani mara kwa mara kwa sababu wanakuwa busy kazini. Kwa kufanya michezo hii tunakutana pamoja kama familia. Maana benki yetu tunajiita family. Na kuwepo kwetu hapa, wameangalia wanaocheza, kuna wanaoshangilia, lakini kuna wenzetu mikoani wanafanya vile vile. Lakini tunatarajia kwamba wakiwa wafanyakazi wenye nguvu, afya njema, hata benki itafanya vizuri. Kwa hiyo lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunaleta umoja ndani ya benki yetu, lakini tunafanya wafanyakazi wetu wanakuwa imara zaidi kiafya. Zoezi hili ni endelevu, litakuwa ni kwa sababu mnafahamu sisi tumekuwa na michezo. Juzi tulikuwa na marathon ilifana vizuri sana. Lakini tulifanya bonanza ambayo tunafanya kila mwaka na bunge, ilifanya vizuri sana. Tunaelekea kufanya ile taifa na cup ya basketball ambayo ni kubwa sana, tunashirikiana na bunge, tutafanya Dodoma. Lakini michezo kwetu ni sehemu ya, tuseme ni sehemu ya utendaji kazi wetu. Na ndio maana tunataka tuendelee kuwa imara Sio imara kikazi zaidi, lakini hata kiafya zetu.
Tumebuni mashindano ya ndani yanayoitwa CRDB Super Cup. Lengo la mashindano haya ni kwanza kujenga umoja baina ya wafanyakazi, pili kuweza kujenga afya ya mwili na akili, ili waweze kuwa wafanyakazi wazuri na kuweza kuliletea shirika faida. Cha tatu, tuna lengo la kupambana na magonjwa yasiyoambukiza. Kwa kufanya mazoezi tunawajengea staff wetu ile hali ya kupenda kufanya mazoezi mara kwa mara, na hiyo inawasaidia waweze kuwa na afya njema katika miili yao. Mashindano haya yanachezwa katika matawi yetu yote ya CRDB kwa maana ya mikusanyiko ya zones. Tuna zoni 7 ambazo zimetoa timu moja moja, alafu kuna zoni ya Eastern ya Dar es Salaam. Hiyo kwa ukubwa wake imetoa timu 2. Pia imejumuisha timu za kutoka makao makuu. Sasa katika jumla tumepata timu 16, na katika timu hizo 16 tumepanga magrupu 4 ambayo watacheza kwa mtindo wa ligi. Yale ambayo watafanikiwa basi tunatarajia fainali itapigwa kwenye uwanja wa Jamhuri mjini Dodoma. Basi ni kitu muhimu kama wafanyakazi, kama mwajiri, kuhakikisha afya za wafanyakazi siku zote zinakuwa timilifu, na vivyo hivyo ni kujenga mahusiano mazuri kati ya mfanyakazi mmoja na mwingine. Pia inaleta kujuana baina ya wafanyakazi. Nafikiri huu ni mwanzo. Mashindano haya yatategemewa kuwa kila mwaka, ambayo kwa mwaka huu tumeanza tu na mchezo wa football pamoja na netball, lakini kadri miaka inavyoendelea tutategemea kuongeza michezo mingine kwa kadri tutakavyoona inafaa. Mashindano haya kama nilivyosema yatakamilika huko Dodoma tarehe 12 mwezi wa 12, na mshindi wa kwanza atapata kikombe na mshindi wa pili atapata kikombe pia, lakini zawadi ya kiwango gani cha pesa hicho bado tunakifanyia kazi, na wakati mwafaka tutajua kikombe hicho kitaambatana na kiwango gani cha zawadi kwa maana ya mshindi wa kwanza, wa pili na watatu.
Timu ya leo ilikuwa nzuri, pia mechi ya leo ilikuwa nzuri, tumejiandaa vilivyo na Mungu amesaidia, tunaongoza wapinzani wetu kwa goli 2-1.
Tumeambiwa kwamba fainali zitakuwa Dodoma mwezi wa 12 tarehe 12. Mna hamu ya kucheza mpaka mkawa mabingwa?
Kweli tuna hamu, na mimi kama captain nilikuwa sehemu ya kuchukua ubingwa Dodoma juzi tulipoenda kwenye Jamhuri Bonanza. Kwa hiyo tumejiandaa vyema na timu yangu isha motivate vizuri kwa ajili ya kuchukua ubingwa. Na nishaongea na mkuu mwenyewe, ameshatuahidi vitu vizuri kwa ajili ya ubingwa huu.
Mchezo unaendelea vizuri. Jamaa sasa hivi wametangulia tu kwa goli 2, lakini si unajua mpira dakika 90. Sasa hivi tumemaliza ngo ya kwanza dakika 45, dakika 45 zingine zinakuja. Nafahamu hao hawako vizuri kwenye upande wa physical. Wewe utakubaliana na mimi baada ya dakika 90 utanioji tena. Toka tumewapa 4 kwa goli 2 zao hizi.
Tumeambiwa mashindano haya vile vile ni kwa ajili ya afya na lakini pia kujenga ushirikiano. Nyinyi kama wachezaji hiyo mnaionaje?
Kweli michezo ipo katika nafasi kubwa sana kwa sababu tunakutana department tofauti, maanake tunazungumza nje ya kazi na tunazidi kujenga urafiki na afya ndani yake. Tunaona jasho linavyotiririka namna hii. Hii inaonyesha kabisa kweli tunajituma uwanjani hapa.
Michuano hii ina maana kwetu kama kwa kuleta umoja, mshikamano, pia kujiweka fiti. Tunajua saizi magonjwa mengi. Kwa hiyo tunavyokuwa tunafanya mazoezi, tunacheza, inaleta afya. Lakini sana ni mshikamano kwa sababu kama saizi unavyoona tuko zoni 8. Mtu mwingine anakaa anafanya kazi Bukoba, hatujuani. Lakini kupitia mashindano inshallah tunakuja tunajuana, kumbe huyu ndo fulani. Wengi tunaongea nao kwenye simu. Kwa hiyo inaleta mshikamano na bondi kama familia. Kwanza jina letu wenyewe, yani sisi ni Tanzanite Queens. Nafikiri unaona mwenyewe hali halisi. Yaani sisi ule ushindi ni wetu. Yaani tunaenda kuchukua kombe. Yaani hatuendi kushindana, yani tunaenda kuchukua kombe letu, tunarudisha kwenye jengo letu jipya. Napenda kuwashauri hasa uongozi, kwa sababu michezo kama hii ni uongozi. Mkiwa na uongozi unaojielewa, wanaelewa maana ya michezo ni nini. Yaani mnakuwa wafanyakazi mko kwenye mikono salama. Kwa hiyo ninawashauri wafanyakazi wengi wapo na wanacheza na wanapenda michezo, lakini shida inakuwa labda kwenye management. Kwa hiyo ninashauri uongozi wa kampuni zote ziwe binafsi. Serikali naona wanajitahidi sana, lakini hasa kampuni binafsi, mabenki wafanye vitu kama hivyo anachofanya CEO wetu.
Yaani inatupa morali wafanyakazi. Yaani hata baada ya hapo unaenda kufanya kazi kwa moyo, yani kwa sababu unajua kabisa kwamba mwajiri wetu yuko upande wetu.
Tumejipanga vizuri sana kimazoezi kuwahakikishia hilo. Leo hii hapa HQ tunaenda kuwagaragaza, yaani tunaenda kuwafunga HQ.
Okay.
Kwa hiyo nawaahidi watu wa East Zone wategemee yani matokeo mazuri sana kutoka kwetu sisi. Nikiwa kama captain naamini sitowaangusha. Yaani hapa tumekuja tu kwa ajili ya kuonyesha sisi ndo tunaoenda finali mwezi wa 12.
Baba mtu tulia. Sasa.